Leo tujikumbushe juu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Tutatumia muda mfupi, kwa hiyo na wewe kuwa na utulivu. Tujikumbushe juu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni wema wa Mungu usiotegemea juhudi za wanadamu. Ni wema wa Mungu anaokuwa nao mtu au anaopewa mtu usiotegemea juhudi zake. Yaani si jambo kwamba amelipambania hatimaye kwa juhudi zake akalipata. Yeye kwa sababu ya wema wa Mungu anajikuta na neema fulani, ana neema ya kuimba, ana neema ya kufanya biashara. Neema ziko tofauti tofauti, hatuwezi tukazitaja hapa tukazimaliza, lakini hizo tunaita ni neema za Mungu. Kwa hiyo baada ya kujua maana ya neema, tunachotakiwa kukielewa ni kwamba katika maisha yetu ya wokovu tunahitaji sana neema ya Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji sana hii neema iwepo katika maisha yetu, kwa sababu neema hii ndio inatawala maisha yetu. Tupo hai kwa sababu ya neema ya Mungu. Tumefanikiwa kwa sababu ya neema ya Mungu. Tumeokolewa kwa neema. Waimbaji wametuimbia hapa, hata wokovu tulionao ni kwa neema. Kwa hiyo lazima tuielewe hii neema ya Mungu namna inavyotenda kazi katika maisha yetu, na tuendelee kuilinda, kuiomba na kuitamani izidi kukua siku kwa siku katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema inatakiwa izidi kukua siku kwa siku kwa kadri wewe utakavyoendelea kuiita juu ya maisha yako na kuiomba na kuitamani, ndivyo itakavyozidi kuwa katika maisha yako au yangu. Na kwa nini tunaitaka? Inazo faida nyingi. Neema ya Mungu katika maisha yetu inazo faida nyingi mno. Basi kwa haraka haraka tu tuangalie faida ya neema ya Mungu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitikia ninakuwa na imani kwamba tuko pamoja, kwa sababu kama unaongea na mtu hajibu, unaweza kuwa na wasiwasi. Ndio maana ukisema amina, najua kumbe tuko pamoja. Kwa hiyo neema ya Mungu katika maisha ya Kristo ni nyingi kama tulivyosema, na zina neema ya Mungu inapokuwa au hizo neema tofauti zinapokuwa juu ya maisha yetu zinatusaidia mambo mengi. Moja, neema ya Mungu inaleta wokovu. Neema ya Mungu huleta wokovu ikija juu ya mtu, hata kama alikuwa ni mbaya wa ajabu, alikuwa muuaji, kama Biblia inavyotueleza kuhusu Paulo mtume, tunaona kwamba neema ilipokuja juu yake, mtu aliyekuwa anaua watu wa Mungu anawatesa, yeye ndiye aligeuka mtumishi wa huyo Mungu, na yeye akafanya kazi katika utumishi mgumu, lakini kwa sababu ile neema ilishakuja juu yake, Paulo alifanya kazi kubwa kuliko hata mitume wale waliokuwepo wakati wa Yesu. Wakati yeye ameanza utumishi, wakati tayari Yesu alishapaa kwenda mbinguni. Lakini tunaona ile neema ilimletea wokovu kama ambavyo imekuletea wewe wokovu na mimi wokovu, na Paulo akaendelea na mimi ninaendelea, hata wewe unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ndiyo inayomwokoa mtu kutoka katika dhambi. Neema ya Mungu isipokuwepo kwa mtu hawezi kuiacha dhambi, kama ambavyo tunaelewa kabisa, sio yaani hao watu wote tunaona wanakuwa katika mateso mbalimbali, utumwa wa dhambi, ulevi, uzinzi, uasherati na mambo yote yale ambayo Mungu hayataki sisi tuyatende, lakini unamkuta mtu anayatenda. Ni kwamba mtu huyo anakuwa anapungukiwa na neema ya Mungu. Tunaweza kusoma Waefeso 2 mstari wa 8. Hiyo Waefeso 2 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo sisi huu wokovu wetu kama walivyokuwa wanaimba hapa wanakwaya, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo lazima hii neema uitamani sana katika maisha yako, maana ikikuijilia vitu vingi ambavyo Kwako na ambavyo unafikiri haviwezekani, neema ya Mungu ikija juu ya maisha yako vitazidi kuwepo. Tunajifunza faida ya neema ya Mungu katika maisha ya Mkristo. Faida ya pili, neema hii hutuwezesha kuishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. Neema hutupatia nguvu ya kushinda dhambi na kuishi kwa kumpendeza Mungu. Utasoma Tito 2 mstari wa 11 mpaka 12. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema ya Mungu inatufundisha kukataa mabaya na tamaa zote za kidunia. Neema. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo hii neema ya Mungu ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya Kristo. Kwa hiyo neema hii ikipungua, utaona mambo hayawezekani, Ukristo ni mgumu, kama ambavyo wengine wanasema Ukristo ni hauwezekani kabisa. Unamweleza mtu kwamba Mungu anaweza kukufungua katika hili jambo, katika huu ulevi, katika huu utumwa wa aina yoyote, lakini mtu anakuambia haiwezekani. Mimi bado ni kijana, kwa umri huu inawezekanaje kuwa hivi? Anachokisema kinakuwa sahihi kwa sababu bila neema ya Mungu ni kweli anachokisema, lakini neema ikija ikawepo juu ya mtu, haijalishi ni kijana, ni mzee, ni binti, vyovyote alivyo, neema ya Mungu inaweza kumwokoa mtu kutoka kwenye hali yoyote ile. Hata kama ameugua, ana hali mbaya, neema ya uzima ikimshukia mtu inamnyanyua kutoka katika hali yoyote ile na kumfanya yule mtu arudi kuwa kwenye uzima. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kitu cha kuhitaji katika maisha yetu. Faida ya tatu, neema ya Mungu hutufanya kuwa na ujasiri mbele za Mungu. Mkristo anaweza kumkaribia Mungu kwa ujasiri ili kupata msaada. Yaani unamwendea Mungu kwa ujasiri ili upate msaada kutoka kwa Mungu ili akusaidie katika jambo fulani. Neema inapokuwa juu yako, neema inapoondoka juu ya mtu, hata ile hali ya kuamini kwamba Mungu hawezi kumtendea au hawezi kumjibu unakuta inamrudia. Lakini tunapokuwa na neema ya Mungu tunaweza kumwendea Mungu kwa ujasiri kwamba wewe Mungu ulituahidi kwamba sisi, au neno lako linasema kwamba wewe ulilaaniwa ili sisi tubarikiwe. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu kwa ujasiri kwamba ninakataa laana, ninakataa vizuizi na vipingamizi katika jambo fulani, kwa sababu wewe Mungu mwenyewe umesema. Unakuwa na ujasiri wa kwenda kwa Mungu kwa sababu ile neema ya Mungu iko juu yako. Na neema ya Mungu inazidi kuzidishwa juu ya maisha yetu kwa sababu ya kulijua neno la Mungu, kulisoma, kulitafakari. Huko ndiko kunakozidisha neema katika maisha yetu. Hapo Waebrania 4:16 yenyewe inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Sasa ili mkaribie Mungu kwa ujasiri ni mpaka ile neema iwepo. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Mkristo ukitambua iko neema ya Mungu yenye msaada katika mambo yote unayoweza kunayahitaji, utaihitaji hiyo neema sana katika maisha yako, utaitamani. Kama unachukia jambo au dhambi fulani katika maisha yako, huitaki, huipendi, ita neema ya Mungu. Unaona kuna mambo magumu katika maisha yako, kuna vitu unavipitia ni vigumu, omba neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Tunaona Yusufu aliyekuwa na neema ya Mungu alikuwa na vita kubwa. Habari za Yusufu hatuwezi kusoma kwa sababu ya muda, lakini ni katika kitabu cha Mwanzo. Ukisoma ile habari ya Yusufu, Yusufu alipitia wakati mgumu mno tangu akiwa mtoto mdogo. Ana vita, vita inayotoka kwa ndugu zake. Kila anapoenda ni vita, akiingia mahali popote ni vita inainuka. Lakini ile neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Yusufu ilimvusha, ikamvusha, ikampitisha kila sehemu akiwa salama mpaka akalifikia lile kusudi la Mungu alilomwahidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo lazima ujue kabisa, usipoitafuta na kuiomba hii neema izidi kuwa na wewe, hata tunayoyafanya hatuwezi kufika, kwa sababu tunaitegemea sana hii neema. Iwe Biashara inakuwa ngumu, unaona mambo hayaeleweki, familia kuna mambo unaona yanakuwa magumu. Ita neema ya Mungu. Neema ya Mungu ina uwezo wa kukuondoa katika hali yoyote ile unayoiona inayopinga maisha yako. Ili mradi tu lile jambo unaloliomba liwe ni ahadi ya Mungu, liwe ni kusudi la Mungu, liwe ni mapenzi ya Mungu. Neema ya Mungu inaweza kulitenda tofauti na unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo neema ya Mungu ilivyo na uwezo wa tofauti. Ni kitu cha kuhitaji katika maisha yetu. Faida ya nne, neema ya Mungu inapokuwa juu ya Mkristo huleta baraka na kibali cha Mungu. Tukisoma ile Mwanzo 39 inaturudisha kwa Yusufu hapo hapo kwamba Yusufu alipata kibali hata akiwa mtumwa. Aliondolewa kwao katika safari yake na mapito yake na majaribu yake, akaondoka kwao. Lakini hata huko alikoenda utumwani, kibali kilikuwa juu yake. Alipokuwa kwa Potifa, tunaona ambavyo alipata kibali, wakamuelewa, wakamkubali na wakampa nafasi katika ile nyumba ya kusimamia vitu vyote vya yule bosi wake. Walikuwa wanamjua wapi? Walikuwa wanaelewa historia yake? Au hawakuwepo watu wengine waliokuwepo kwa Potifa pale? Kwa sababu yeye alikuwa ni mtumwa pale, ile nchi na watu wengine, au ile eneo lina watu wengine ambao ni wenyeji, lakini yeye Yusufu akapata kibali kwa neema ya Mungu, akakubaliwa, akapata kibali na akaendelea kudumu katika neema hiyo, na ikamvusha ule wakati aliyokuwa kwa Potifa. Hata adui alipoinua vita akamuondoa pale, ile neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye. Faida nyingine utasoma Mwanzo 39:4 kwa wakati wako. Lakini faida ya tano, neema ya Mungu juu ya Mkristo inampa nguvu ya kuvumilia majaribu na changamoto. Inampa nguvu ya kuvumilia majaribu na changamoto. Lazima tukubaliane kabisa kwamba kama ambavyo neno la Mungu linatuambia na jinsi uhalisia ulivyo, mtu ukimwamini Mungu, hata wale ambao hawajaamini, maisha kwa ujumla yana changamoto, lakini ikiwa kwa Mkristo ni zaidi, kwa sababu wewe unayo safari ya kwenda mbinguni. Katika mapito hayo kuna majaribu, kuna upinzani na vizuizi vingi tu vya kukupinga wewe usiendelee na wokovu. Alikuwa anaongea hapa Elisha kwamba namna alivyookoka, alivyopitia, alivyokuwa anakutana na mambo hayo, lakini tunaona neema ya Mungu ilivyokuwa inamvusha. Nikawa nakumbuka hata mimi ambavyo niliongozwa sala ya toba nikiwa mwanafunzi na mwanafunzi mwenzangu, nikiwa nyumbani wanaamini imani nyingine, nikakutana na neno la Mungu nikaliamini, nikaongozwa sala ya toba na mwanafunzi mwenzangu, nikaendelea na wokovu mpaka leo. Ile neema imeniwezesha kuwepo hapa na hata ninaweza kuongea hivi ninavyoongea, ni neema ya yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuacha wokovu sio kitu kigumu kwa mwanadamu, ni kitu rahisi, lakini ile neema ina nguvu juu ya Mkristo, ina msaada mkubwa, inamvusha, ili mradi umpe Mungu nafasi akusaidie katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa hujaipa nafasi hiyo neema, maana kuna uwezekano Mungu anaachilia neema, lakini wewe hutoi nafasi ya ile neema kufanya kazi. Hilo nalo tutaliona kwa wakati mwingine, kwa sababu neema inachochewa pia. Kuna namna ya kuichochea neema. Kwa hiyo hii neema tumesema inampa nguvu ya kuvumilia majaribu na changamoto. Tunaweza kusoma Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Kuna andiko au neno pale linasema, neema yangu ya kutosha. Katika mambo yote, uwe na wakati gani, uwe kwenye msiba, uwe kwenye kukataliwa, uwe kwenye upinzani, ile neema ya Mungu ikiwa iko pamoja na wewe na unaitegemea, inaweza kukutosha katika maeneo yote. Katika kila ugumu, ambao unaweza kuwa unaupitia. Huleta upendeleo wa kipekee wa kimungu juu ya Mkristo. Neema hutufanya kupata mambo ambayo hatukustahili kwa juhudi zetu. Mfano, Esther alipata kibali mbele ya mfalme. Tusome Esther 2:17. Aliyeko tayari yoyote afunue Esther 2:17. Tusome neno la Mungu hapo linasemaje.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Kwa hiyo hii neema ikiwa juu ya mtu mwenye neema ya Mungu, hata ukiwa unampinga, kama ile neema imetoka kwa Mungu, wewe unang'ang'ana kupingana naye, wakati mwingine unaweza ukakuta unakosea tu, yaani unafanya makosa kwa sababu huyo mtu ana neema. Ina maana huyu Esther alipata neema ya kibali mbele ya mfalme. Kwa hiyo kama alikuwepo mtu hamuhitaji au labda hataki Esther apate ile nafasi, pale alifanya makosa mengi na mwisho hakuambulia chochote, kwa sababu huyu alikuwa ameshapata neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona ambavyo neema ya Mungu inaweza ikawa ndiyo msaada wa pekee katika maisha yetu. Unafanya biashara sehemu, unafanya kazi katika ofisi, tunaelewa tunakaa na wanadamu, wana mambo mengi. Siku zote endelea kumuita Mungu na uiachilie neema ya Mungu katika maisha yako. Mwambie Mungu, ninaomba neema yako inifunike, ninaomba neema yako initetee, ninaomba neema yako isipungue juu yangu mahali popote unapokuwa, unapoona hali yoyote haiko vizuri, utapata kibali. Hata kama kuna ushindani mkubwa, Mungu atakupa kibali, kwa sababu neema ya Mungu haishindwi na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Pia hii neema ya Mungu inatuwezesha kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Neema hutuwezesha kuhudumu kwa ufanisi namna ambavyo Mungu anapenda. Tunaweza kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10.
Jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wake wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali zaidi sana mkufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Yaani yule mtu alikuwa anaongea, au wewe unaweza kuongea kwamba, au sisi tunaweza kusema hapa tulipo tupo hivi na uzima huu na afya hizi na baraka hizi, kwa tumekuwa hivi kwa neema, kwa msaada wa Mungu, kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kama neema ya Mungu inaweza kutufanya hivi tulivyo, inaweza ikatufanya vyovyote vingine katika hali njema na ya baraka, endapo tutaitunza hiyo neema ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo faida saba ni faida ambazo neema ya zipo nyingi. Hizo ni faida tu chache ambazo mtu anaweza kuzipata anapokuwa amekaliwa na neema ya Mungu kwa kiwango kinachotakiwa na namna ambavyo anaweza kuendelea kupokea baraka kupitia neema ya Mungu. Basi baada ya kuona faida ya kuwa na neema ya Mungu, hebu tuende kuona ni namna gani unaweza kuchochea hiyo neema. Neema ya Mungu ili idumu juu yako, unatakiwa kuichochea na kuilinda pia, lakini hebu tuone namna ya kuichochea. Tuone namna ya kuichochea. Tunawezaje kuichochea neema ya Mungu katika maisha yetu? Moja, kwa kuwa na imani thabiti. Kwa kuwa na imani thabiti juu ya yale ambayo Mungu anayanena kwako. Unapokuwa na imani katika mambo ambayo Ameyatamka au ameyaahidi juu yako, wewe ukawa na imani. Tulizungumza wiki iliyopita habari ya imani, ukawa na uhakika kabisa kwamba hiki Mungu alichokisema sio uongo, lazima kitimie katika maisha yangu. Ukawa na uhakika hata kama hujaona. Ukiwa na uhakika na imani hiyo, unakuwa unaichochea ile neema ya Mungu inayoweza mambo yote ishuke na kutenda kazi katika maisha yako. Mfano, Abrahamu aliamini ahadi za Mungu hata akiwa mzee, yeye anajua atapata mtoto. Na alipopokea neema ya Abrahamu aliamini ahadi ya Mungu hata akiwa mzee, hata hadi alipopokea neema ya kupata mtoto. Tunaweza kusoma Warumi pia 4:20-21, lakini kabla hatujasoma hapo tujikumbushe hiyo habari ya Abrahamu. Abrahamu tuliona kwamba alipata mtoto akiwa na miaka 100. Ile neema ya kuamini kwamba lazima Mungu ampe mtoto, imani hiyo ilidumu kuwa ndani yake, na alisimama akajua kabisa tangu ana miaka hiyo sijui 60, 70, 80, muda umeisha, sayansi inasema haiwezekani, uhalisia na ukawaida unasema hicho kitu hakipo. Yeye akasema ninachojua mimi ninajua Mungu atanipa mtoto kwa sababu ameniahidi. Sasa ile imani iliruhusu neema ya Mungu ya muujiza wa kupata mtoto katika ule umri, maana ule ni muujiza, sio kawaida. Lakini huu muujiza ulitokeaje? Aliuchochea kwa kuwa na imani. Sasa unapokuwa na mashaka mashaka na kutoamini ahadi za Mungu katika maisha yako, wewe mwenyewe unapunguza uwezekano wa neema ya Mungu inayoweza mambo yote kukutendea yale mambo ambayo unahitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza pia kusoma Warumi 4. Warumi 4:20 hadi 21.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akamtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Sita katika kile ambacho Mungu amekisema. Lakini Wakristo wengi nikiwemo na mimi, kwa sababu ya ubinadamu wetu, kwa sababu ya mazingira yaliyojitokeza au hali mbaya fulani au hali inayoonekana, mara nyingi tuna sita sita hata kama tunakuja kanisani, lakini unakuta kabisa akili inakuambia kwamba hiki kitu hakiwezekani. Sasa hiyo hali ya kuanza kuona kwamba jambo fulani haliwezekani, hiyo hali inaondoa uwezekano wa Mungu kuachilia neema yake katika mambo ambayo tunakuwa tumemwamini kwayo. Kwa hiyo ili kuichochea neema ya Mungu itende kazi katika maisha yako, lazima uzingatie kuwa na imani na uendelee kuwa na uhakika kwamba jambo lolote ambalo Mungu amekuahidi lazima atalifanya. Imani hiyo itachochea neema ya Mungu kushuka juu ya maisha yako. Namna nyingine ambayo unaweza kuchochea neema ya Mungu katika maisha yako, namba 2 ni kwa unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu, nitumie hii kwamba ni kuwa mnyenyekevu. Mfalme Hezekia alinyenyekea mbele za Mungu na Mungu akamwongezea maisha. Nafikiri habari ya Mfalme Hezekia, alipewa taarifa kwamba yeye hawezi kuendelea kuishi, lazima atakufa. Lakini akaenda miguuni pa Mungu, akajitetea, akamsihi Mungu, akaendelea kumwita na kumwomba Mungu aiondoe hiyo hali ambayo tayari ilikuwa imetamkwa juu yake. Na Mungu tunaona aliahirisha kifo juu ya Hezekia kwa sababu ya ule unyenyekevu na kwenda mbele za Mungu na kumsihi kwa ajili ya hitaji alilokuwa nalo na kumwomba Mungu amwache aendelee kuishi. Hivyo hivyo katika maisha yetu, unyenyekevu unachochea neema ya Mungu kushuka juu ya mtu. Ukisoma Yakobo 4:6 inasema hivi, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo unapokuwa na unyenyekevu, unaweka mazingira makubwa ya neema ya Mungu kushuka juu ya maisha yako.
Unaachilia uwezekano mkubwa wa Mungu kushuka na kutenda muujiza au kutenda na kujibu kile ambacho wewe unakitamani katika maisha yako. Kwa hiyo unyenyekevu unachochea neema ya Mungu juu ya Mkristo, na kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Lakini tunaelewa kwamba Mungu anasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi. Tumesoma hapo katika Yakobo 4:6, Mungu anawapinga wenye kiburi. Kwa hiyo ile roho ya kiburi ikiwa ndani yako tayari inazuia uwezekano wa neema ya Mungu kushuka kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na hiyo hali ya kutokuwa mnyenyekevu, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akutetee, kwa sababu kuna vitu vingi Mungu angependa akufanyie, kuna vitu vingi Mungu angependa akusaidie, lakini kile kiburi na hiyo tabia imezuia ile neema ya Mungu. Lakini ukiachilia unyenyekevu ukawa ndani yako, unaachilia uwezekano mkubwa wa neema ya Mungu inayoweza kukuwezesha mambo usiyoyaweza ikatenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tupige kiburi katika maisha yetu ili neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nasi. Lazima tupige mashaka na hofu, tuache imani itende kazi katika maisha yetu ili tuchochee uwezekano wa neema ya Mungu kuendelea kutenda kazi katika maisha yetu. Namna nyingine ya kuchochea neema ya Mungu katika maisha yako ambayo tumeshaona ina faida sana katika maisha ya Mkristo, namba 3 ni kuwa na toba ya kweli. Kuwa na toba ya kweli. Mfano, tunaona mwana mpotevu alitubu na kurejea kwa baba yake akapokelewa kwa neema. Yule mwana mpotevu ni andiko ambalo liko katika Luka 15 mstari wa 20 mpaka 24. Mstari wa 20 mpaka 24, ambapo neno la Mungu linasema baba yake alimkimbilia akamkumbatia na kumbusu. Huyu kijana alikuwa amefanya mambo ya makosa makubwa sana kwa babake. Yaani alikosea sana, alimsumbua babake mno, kamsumbua, mimi nipe mali yangu, nipe kilicho changu, mimi niende nikaishi kivyangu, na mambo mengine yawezekana aliongea ambayo hayapendezi. Mzazi anamwambia, anamshauri, lakini akakataa. Babake akampa, akaondoka na hayo mawazo yake na msimamo wake huo. Alipofika huko akakutana na mambo ambayo sio mazuri, akakutana na matatizo, lakini uzuri wa huyu kijana aliamua kurudi kwa baba yake na kutubu. Kwa hiyo tunaporudi mbele za Mungu na kufanya toba ya kweli, tunaachilia au tunawezesha neema ya Mungu kutenda kazi katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tumekosea wakati wowote sisi kama wanadamu, tuhakikishe kabisa tunafanya toba katika maisha yetu.